Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, amin. Ndugu zangu, leo katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya sita, hadithi ambayo inazungumzia kuhusiana na mtu kujiweka mbali, kujitenga, kujiweka mbali na mambo yenye utata, mambo yenye shubuhati ndani yake. Na hadithi yetu ya sita, an Abi Abdillah An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, kutoka kwa baba Abdillah ambaye ni An-Nu'man ibn Bashir, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na baba yake radhiyallahu anhuma, Allah waridhie. Qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innal halala bayyinun, hakika mambo ya halali ambayo yamehalalishwa katika sheria yako wazi. Wa innal harama bayyinun, na kwa hakika mambo ambayo yameharamishwa katika sheria yako wazi, yamebainishwa. Wa bainahuma, lakini kati ya mambo ya halali na haya ya haram, umurun mushtabihat, kuna mambo ambayo yanatatiza, kuna mambo ambayo yana utata. Kwenye halali hayapo moja kwa moja, hayaonekani, na kwenye haramu pia hayaonekani, yapo kati na kati. Wanawachuoni katika kufafanua kidogo, Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala akasema alhalalu ma dalla dalilu ala hilli, kwamba yale mambo ya halali ni yale ambayo imekuja dalili au zimekuja dalili katika kuihalalisha, labda imekuja dalili ya Qur'an, aidha imekuja dalili ya Sunna katika kuhalalisha mambo hayo. Lakini waqala Shafi'i rahimahullah, na al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema wal haramu ma dalla dalilu ala tahrimi, na mambo ya haramu ni yale ambayo zimekuja dalili katika kuyaharamisha, dalili katika Qur'an au dalili katika Sunna na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuyaharamisha. Kwa hiyo halali zipatikane dalili za waziwazi za kuhalalisha mambo hayo, na haramu pia zipatikane dalili za waziwazi za kuharamisha mambo hayo. Lakini tatizo linakuja kwamba wabainahuma, na kati ya hii halali na haramu sasa, umuru mushtabihat, kuna yale mambo ambayo yana utata yenye kutatiza, huku hayapo na upande wa pili pia hayapatikani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mambo hayo yenye utata watu wengi hawayatambui, watu wengi hawayafahamu. Lakini Mtume akatupa mwongozo, hata kama huyafahamu basi fuata utaratibu huu. Utakapoona ya kwamba jambo hili ukiliangalia kwenye mizani, kwenye halali halipatikani, hakuna dalili imehalalisha wewe kutumia kitu hiki, na kwenye haramu hakuna dalili imeharamisha wewe kutotumia kitu hiki, lakini katika mambo ambayo ni ya kisheria, si katika mambo ya ada, katika mambo ya kiibada, kitu gani ambacho unatakiwa ukifanya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema faman ittaqa shubuhati, maadamu jambo hili, mambo haya watu wengi hawayatambui, akasema faman ittaqa shubuhati, yule atakayejiepusha na mambo yenye utata, atakayejiweka mbali na mambo haya yenye kutatiza, faqad istabara lidini, atakuwa ameitakasa dini yake, dini yake itakuwa salama, dini yake itakuwa imara. Si hilo tu, wa irdhihi, na atakuwa ametakasa heshima yake, watu wataendelea kumheshimu. Pindi ndugu yangu unapoona jambo hili ukilitazama unataka kulifanya, unataka kulitekeleza, lakini ukiliangalia katika halali Allah hajakuhalalishia, katika haramu pia hujaharamishiwa, lakini ukilitazama kama lina utata fulani, wengine wanasema sawa, wengine wanasema hapana. Kwa heshima yako, kwa nafasi uliyokuwa nayo, kilicho bora kwako wewe ndugu yangu ni kujitenga na jambo hili.
Ili dini yako iwe sehemu salama na ili heshima yako iwe salama. Heshima yako itakuwa salama vipi? Kwamba watu hawatokuzungumza vibaya, watu hawatokusengenya, watu hawatokusema, kwa sababu utakuwa umejiepusha na lile jambo. Lakini kwa wewe kulitekeleza, basi huenda ukasababisha baadhi ya watu kuzungumza vibaya, kwamba mnamuona fulani na zile kanzu zote anazovaa na busara zote alizokuwa nazo anafanya kitu kama hiki. Allahu akbar, subhanallah. Watu wanashangaa, wanaona kwa nini umefanya kitu kama hiki. Ili wewe uweze kujiepusha katika mambo kama hayo, ndugu yangu Muislamu, ni kutoka katika mambo haya ambayo yanakuwa na utata. Jiepushe nayo, achana nayo, maadamu hayakupunguzii lolote katika dini yako. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman waqa fi shubuhati, na yule atakayeyafanya mambo hayo ya shubha, atakayeingia katika shubuhati, atakayetekeleza mambo hayo ambayo yana utata ndani yake, waqaa fil haram, mtu huyu atakuwa amekaribia kuifanya haramu. Mambo yakishakuwa na utata, yakishakuwa hayaeleweki, wengine wanasema hivi, wengine wanasema vile, basi ukitekeleza yale mambo yenye utata ndani yake, Mtume anasema waqaa fil haram, mtu huyu atakuwa amekaribia kufanya mambo ya haramu. Si kwamba atakuwa amefanya haramu, la, waqaa fil haram kwa maana atakuwa amekaribia, atakuwa ni qaruba, amekaribia kutekeleza au kufanya jambo la haramu. Kivipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano akasema, karai, mtu huyu ni kama mchunga yule ambaye anachunga mbuzi, anachunga ng'ombe, anachunga wanyama, yar'a haula alhima. Lakini mtu huyu ambaye ni mchunga mbuzi na wanyama kwa ujumla wake, akawa anachunga wanyama wake pembezoni mwa mipaka, pembezoni mwa mpaka wake. Mfano, yuko na sehemu ambayo anatakiwa awachunge wa mbuzi wake, awachunge wanyama wake, lakini akawasogeza mpaka kwenye mpaka wa mtu mwingine, kiasi ya kwamba huenda wale mbuzi, huenda wale wanyama wakatoka katika ule mpaka, wakatoka eneo la husika, wakaenda sehemu nyingine. Mtume akatupigia mfano akasema ya kwamba karai ni mfano wa mtu ambaye anachunga wanyama. Karai yara haula alhima ni mfano wa mtu anayechunga wanyama pembezoni mwa mpaka. Yushiku an yarta fihi, inatiliwa shaka, kuna wasiwasi mkubwa kwamba huenda hawa wanyama wakaja kuingia katika nini, katika eneo la mtu mwingine, huenda wakadondokea huko, huenda wakaangukia huko, huenda wakahama wakatoka sehemu yao katika sehemu ambao walikuwa wakiitumia katika kula majani, wakaenda sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu amewachunga wanyama hawa pembezoni mwa mpaka. Kuna wasiwasi, kuna shaka, kuna ishara ya kwamba wanaweza wakatoka wakaingia katika eneo ambalo ni la mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha kwamba na sisi pia pindi tunapokuwa na wasiwasi, tunapokuwa na utata katika baadhi ya mambo ya dini, tunapokuwa na utata katika baadhi ya vitu, basi ni bora kuacha. Sawa na huyu mwenye kuchunga wanyama, ni bora mwenye kuchunga wanyama huyu akawasogeza wanyama katika eneo la katikati, akaondoka katika ile sehemu, kwa sababu kuondoka katika sehemu ile itakuwa ni sababu kubwa ya wanyama hawa kuwa katika salama, na ni sababu kubwa pia ya yeye kuwa katika hali iliyokuwa ni ya amani kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ala wa inna likulli malikin hima, tambueni hakika kila mfalme huwa na mipaka, yani kila mmiliki wa jambo lake, kila mmiliki wa ardhi huwa na mipaka ya eneo lake. Ala, tambueni, wa inna himallahi maharimuhu, hakika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, maeneo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi tusifike, maharimuhu ni yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Ala, tambueni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, katika mwili kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pande hili la nyama likitengamaa, likiwa safi, likiwa halina matatizo, salaha aljasadu kullu, mwili wote, kiwiliwili chote kitakuwa kimetengamaa, kitakuwa safi, kitakuwa kiko salama. Wa idha fasadat, na hili pande la nyama likiharibika, fasada aljasadu kullu, basi mwili wote utakuwa umeharibika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kwa kusema, ala, tambueni, fahamuni, Pande hilo la nyama, wahiya alqalbu, ni moyo, moyo wa mwanadamu. Endapo moyo utakuwa safi, endapo moyo utakuwa salama, basi kiwiliwili chote kitakuwa salama, na endapo moyo utakuwa umekaa vizuri, basi kila kitu kitakuwa kipo vizuri, kwani utafanya mambo yako kwa akili iliyo salama, pia utafanya mambo yako kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuwa karibu zaidi na Allah jalla jalalu, yale mambo ambayo yanakuwa na utata, utawasikia wanawachuoni wengine wanakwambia haya mambo ni haramu bwana, na wengine wanakwambia mambo haya si haramu, inafaa, wengine haifai. Basi ni bora zaidi kujiepusha na mambo haya, ima ikiwa imekuja dalili moja kwa moja, dalili ya waziwazi katika Qur'ani au katika Sunna ya kuhalalisha jambo hilo, basi utalifanya, na ikiwa imekuja dalili ya waziwazi ya kuharamisha, basi jambo hilo utajitenga nalo. Lakini likiwa katika hali ya utata, ni bora zaidi kujiepusha na jambo hilo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza maneno na kuyafanyia kazi. Usikose kufuatilia mwendelezo wa hadithi itakayofuata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.